Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Ili tutakwenda kulisimamisha kule mahakamani kama litakuwa hivyo. Kama uzembe utakuwa namna hii, mimi nitakwenda kulisimamisha mahakamani. Haiwezekani TFF wafanye vitu kama hivyo. Mimi nitapita kwa wadau, na najua watanipatia tu, wataniwezesha. Nakwenda mimi nitakwenda mahakamani, nitakwenda kulipiga stop. Haiwezekani. Nakwenda kulipiga stop, mimi nakueleza.
Mahakamani.
Tena mimi nilikuwa hao TFF wenyewe wao wenyewe walikuwa kama walikuwa wanaitafuta Yanga, mimi nilikuwa nawatafuta wao. Kwa sababu kuna sheria pale na kanuni zao walikuwa wameziweka pale, ziko nyingine ovyo ovyo.
Ulikuwa
Unaona, mimi wao walikuwa wanaitafuta Yanga, mimi nilikuwa natafuta wao. TFF kufungia wasemaji wao. Yaani sasa hivi wapo wasemaji wangu karibuni wane wote wamefungiwa na TFF, lakini Simba hata mmoja mimi sijasikia. Na ikizidi basi atakuwa mmoja tu. Unaona bwana? Sasa hii TFF gani? Inatazama upande mmoja. Yaani wakosaji wanakuwa Yanga tu. Yanga tu ndio wanakosea, Yanga tu wanakosea. Simba wanasema vizuri, wanazungumza vizuri. Wanajua walikuwa wamejifundisha special baada ya kile chuo cha habari kuna chuo kingine ambacho TFF wameweka kufundishana. Haiwezekani.
kwamba kumbe TFF wameingia kwenye anga zako, umekuwa ukiwatafuta muda mrefu.
Nasemaje? Mimi nitawapeleka TFF mahakamani. Yaani hilo mimi nalishangilia sana hilo. Hawezi kutuumisha hivi. Sielewa? Hawezi kutuumisha TFF.
Lakini hauoni kana
Hatuwezi kurudia mechi. Kwa nini? Yaani Simba ndio tupangie turudie mechi? Kitu hakiwezekani bwana.
kwamba siku zote mpira haupaswi kwenda mahakamani?
Sikiliza basi, anayekwenda mahakamani ni Juma Magoma, sawa? Magoma si mwanachama wa FIFA. Magoma si mwanachama wa TFF. Mimi nakwenda katika mahakama zangu za kiraia. Anayekatazwa kwenda pale mahakamani ni Ally Kamwe. Yeye hawezi kwenda mahakama za kiraia, atakwenda mahakama husika. Sawa bwana. Lakini mimi nakwenda kutokana na katiba yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakwenda kwa shtaka wa TFF na napeleka pale kizimbani. Shahidi atakuwa baraza la michezo. Shahidi msajili wa vyama vya michezo. Shahidi atakuwa Lita. Watu watatu hawa watakawa mashahidi katika kesi hiyo. Yaani tukinyosha hapo tunanyosha moja kwa moja. Hatupendi ile mtoto mmoja anakuwa dekedeke, anakuwa dekedeke tu. Anadekezwa. Anadekezwa maana yake nini? Akiamua kung'oa vita anang'oa. Akiamua kufanya hivi anafanya. Haiwezekani. Sisi lazima tukomeshe hili swala.
Kwa hiyo Simba anadekezwa.
Anadekezwa dekedeke Simba. Simba dekedeke. Simba dekedeke. Huu si wakati wao. Hata hii kuforce, wanaforce tu kuchukua ubingwa, wanaforce kwa nguvu na mali. Bado wakati wao hujafika. Ukifika wanachukua kiulaini tu. Hawahitaji kuambia timu ambayo ya kigeni au timu watakayocheza nao katika ligi kwamba refa muondoe goalkeeper. Hapo goalkeeper golini kusiwe na goalkeeper. Maana pale wache tu. Hawahitaji kusema hivyo. Ikifika kutoka na goalkeeper atakuwepo hapo uwanjani na atapigwa magoli hapo hapo. Hii wakati wao kufika. Lakini wakati wao bado wanaforce. Wanaforce.
Mimi kama ni mwanachama na ni mpenzi na ni mdau vile vile wa soka, sikuridhishwa na kitendo kile, sababu inaonekana fika kwamba chama chetu cha mpira sasa kinapoelekea sipo, pamoja na kwamba kuna baadhi ya vyombo vya habari vinaanza kumtetea rais wa chama hicho, manake Karia. Lakini mimi kwa upeo wangu ni kwamba hakuna taasisi kubwa ambayo inaunda taasisi ndogo halafu taasisi ndogo inafanya maamuzi bila taasisi kubwa kujua. Ni kwamba hili swala ni kwamba yeye mwenyewe Karia alikuwa anajua bodi yake ya ligi inapanga kitu kama hicho na kuhakikisha kwamba kitu kama hicho kinafanyika. Leo mtu kama Karia akitaka aseme tu kwamba mimi nimekubali kukosolewa, si kukosolewa. Unajua viongozi wa Afrika sasa hivi inatakiwa tufikie wakati kwamba kujua kwamba mimi nimekosea na nimewakosea watu wengi. Unatakiwa uombe radhi na unyanyuke ujiuzuru. Si kwamba unataka mawazo umekubali kukosolewa na mtu yote, hapana. Unatangaza kujiuzuru kwa sababu hii ni kashfa kubwa. Watu wametoka nje ya nchi wamekuja Tanzania kuja kuiangalia dabi, na ni dabi ambayo inatingisha katika mkondo huu wa Afrika Mashariki na ya Kati. Ina maana raia wote wa kigeni wa katika nchi zetu zilizokuwa zimetuzunguka walikuwepo hapa. Unaona bwana, bado kuna watu wametoka Marekani. Wale wa Marekani kuna maajenti ambao wa wachezaji wa mpira kwetu wamekuja kuangalia dabi yetu. Unaona bwana, kuna watalii ambao baada ya kumaliza mpira wanakwenda kutembelea mbuga za wanyama kwa ajili ya Yanga na Simba. Sasa leo tukio lile limetokea, yule anayekwenda kutembelea wanyama haendi, na kama serikali ilikuwa inataka ipate mapato yao kupitia huko haipatikani. Ukija huko katika soka ambao wangelipa viingilio navyo vile vile haipatikani ile haki ya serikali bado hivyo. Kama nani chama chenyewe cha mpira vivyo pamoja na ile wanashindwa kutoa mpango wa serikali kwa sababu mechi haikufanyika.
Kwa hiyo ni sio vitu vya kumfanyia lelelele tu hivi. Viongozi wanatakiwa watangaze kujiuzulu mara moja.
Kwa hiyo kwa hili rais wa TFF Wallace Karia atangaze kujiuzulu.
Bodi ya ligi iko ndani ya chama chake na ndani ya uongozi wake. Kwa hiyo yeye kashfa ile ni kama nilivyokuambia, ni chombo kikubwa TFF. Bodi ni chombo kidogo. Wakati kinapangwa mipango ile, haiwezekani rais akakosa kujua. Ni lazima atajua tu. Sasa yeye kama alikuwa amenyamaza kimya mpaka watu wakafanya vitendo kama hivyo, maana hii nchi yetu sasa hivi inaongozwa kwa amani. Ingekuwa ni nchi zile ambazo vurugu vurugu, ukikuta na vurugu imetokea, wewe unafikiri nani kasababisha kama sio rais wa chama cha mpira cha Tanzania? Ndio itakuwa analaumiwa. Kwa hiyo sasa hivi tuondoe leo Mangemeza, tuondoe mimi ndo mimi, tuondoe chama hiki changu mimi. Ukishaongoza ndani ya mihula miwili unatakiwa ukae pembeni uongoze tena, kama vile ilivyokuwa leo Jamhuri yetu ya Tanzania. Rais anakaa ndani ya mihula miwili, akitoka hapo anampisha mwenzake kijiti. Si kwamba akikaa pale basi yeye ndo mwenye akili nyingi sana, wengine wakashindwa kufanya hivyo. Hakuna. Hata maendeleo ya soka yamekuja baada ya wakati wake yeye watu kuwekeza, yani makampuni ya uwekezaji yalikuwa mengi. Sio kwamba yeye ndo ana akili nyingi sana kupita na hao waliotangulia. Hapana, kipindi kile uwekezaji hakuna. Kwa hiyo atakuja mwingine kama yeye, pale alipoishia yeye naye akaendeleza kuanzia pale kwenda mbele, kwa sababu kashaona kwamba huyu kaishia hapa, mimi nataka niende mbele zaidi. Watanzania wanachokihitaji kwa sasa hivi sio kwamba unakwenda unabeba tu, unabeba beba, unabeba beba. Yaani Simba sasa hivi amekuwa kama mtoto nani, mtoto kengele, mtoto wa mwisho yani katika kuzaliwa. Ndio yeye. Yaani kila akitaka ile anapewa, mara akiamua avunje viti vya uwanja anavunja, mara akiamua sijui nini, yaani hana adhabu ile kubwa ya kusema kwamba mimi sirudii tena ile kosa. Hapana, ni adhabu tu bwana. Kitu kimoja kinauzwa shilingi 500, basi unatakiwa vile viti viko 300 ulipe. Kesho atakuja karudia tena, ni hivyo.
Lakini
Sasa hii tabia ikomeshwe. Mtu anaingia uwanjani anacheza dakika 45 za kwanza, dakika 45 arudi tena uwanjani. Watu watalipa pesa zao wako uwanjani. Hivi vitu vinakuwa na mlolongo mwingi, historia ni ndefu kwa Simba. Kwa hiyo haitakiwi TFF, hata ikiwa TFF Simba haitakiwi kwa sababu tayari rekodi zao hawa watu ni mbaya.
Simba ametoa sababu kwamba wamezuiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi na mabaunsa wa Young Africans.
Wametoa sababu gani?
Wamezuiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi kama kanuni inavyotaka.
Kwangu mimi nasema kwamba sio sababu ya msingi. Hiyo sio sababu ya msingi. Kwa sababu kukatazwa kufanya mazoezi au Yanga wamekuzuia, sidhani kama ni Yanga. Sidhani kama ni Yanga. Ni TFF wenyewe kupitia meneja wao ndio wameona kwamba pale hakuna kibali ambacho walichopewa yeye kwamba nani Simba watoke wacheze mazoezi pale. Sio bwana. Sasa hili ni kosa ambalo linajulikana moja kwa moja, ni kwamba walikuwa na sababu ya msingi wale serikali kufanya hivyo. Kwa hiyo itakiwa ucheze mchezo ule ukiwa ndani ya rufaa, kwamba moja ya kanuni za TFF hazikutekelezwa kwetu sisi, lakini Jumamosi wanaingiza timu uwanjani wanacheza, rufaa yao itasikilizwa. Ikionekana rufaa na mkono Yanga walichangia au nini, Yanga tutatoza faini au watanyang'anywa ushindi. Sio kawaida inavyokuwa hivi sasa hivi. Ya Simba Sports Club ndio wawakilishi wetu wa Tanzania katika kombe la CAF. Sio bwana? Leo wanakwenda kucheza na Al Masry ya Misri. Yaani inatakiwa Jumamosi ndio wacheze ile game. Wanaondoka hapa Jumatatu, wanafika Cairo Jumatano. Wakishafika Cairo Jumatano, ina maana Alhamisi uwanja utakaochezea mazoezi wanatakiwa wajitegemee wao wenyewe. Yaani kwa kukodi. Unaona, lakini Ijumaa inatakiwa wakafahamishwa ule uwanja ambao watakaocheza mechi ya shindani kati ya wao na Al Masry. Je, mfano unakwenda pale sasa Misri, unakuta makomando wa Al Masry wako pale mlangoni wanazuia kwenye mageti, hakuna Simba kufanya mazoezi. Je, siku ya Jumamosi utaingiza timu kucheza au unapanda ndege unaondoka? Ni lazima ucheze kwa sababu utaukatia rufaa tu ule mchezo. Kwa bwana, moja ya kanuni zenu hazikufuatwa, mimi nimeonewa, nimenyanyaswa, unasema. Ukishamaliza mchezo tayari watu watakaa chini wataangalia rufaa yako. Nini cha kuamua? Sababu kila kitu kimeandikwa kwenye makaratasi. Sioni sababu ya msingi ya kusema kwamba si hatukufanya mazoezi basi hatucheze. Alafu huko nyuma ndani ya wiki mbili wiki moja huko nyuma, ndani ya wiki mbili wiki moja nyuma, tayari msemaji wenu anasema sisi hatuwezi kupeleka timu.
Alafu linakuja kutokea lile lile kimaandishi. Na maana siku ilikuwa anatafuta sababu. Sasa hii ni nini unataka kuniambia? Mpaka anafanya vile. Ina maana tayari washakaa chini na bodi ya ligi, tayari TFF wanalielewa hilo kwa sababu ilikuwa nyuma. Unaona bwana? Ya wiki moja zaidi ya mchezo ule. TFF wanalielewa hilo. Sasa sisi kama sisi ambao hatuelewi tunasemaje? Ni kwamba ni lazima kile kitu kitakuwa kimepangwa na hawa watu watatu hapa. Sasa lazima tulikomeshe hili swala. Haliwezi kujirudia kila wakati hilo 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 Simba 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 TFF TFF. Bodi ya ligi nini maana yake?
Sasa wewe
Wakiamua leo kung'oa viti wanang'oa viti.
Sasa wewe Sasa wewe
Hamna adhabu wanaopewa. Wakiamua leo tukae tutukane watu tuondoe magolikipa goli wanaondoka. Wakiamua leo bwana mechi tugomee dakika 45 wanagomea. Lakini bado serikali inakaa, vyombo husika vinakaa, haviangalii hivyo. Kama hii ya juzi ni hatari kubwa walikuwa wamefanya.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.